So baada ya kumpa hiyo 9000.
Aliweza kuita mtoto katika interview ambayo iliweza kufanyika pale RVTTI. Mimi mwenyewe asubuhi mapema niliweza kuchukua mtoto nikampeleka mpaka RVTTI, kaenda akafanya interview. At the end of the day alirudi akakuja nyumbani akaniambia amekuwa successful.
Rudia.
I paid 918,000 on 26th of the year 2022 August.
You know the same be marked as PMFI 169. Baadaye kuna pesa nyingine ulilipa?
Yes, baada ya hiyo, juu sababu kulingana na hiyo barua ilikuwa ina indicate ya kwamba watoto wataenda November, on 4th of October the year 2022, I also added 359,000 ambayo zote zilikuwa zinakuja is equals to 1,277,000.
Naapa ya kwamba ushahidi nitakayotoa mbele ya mahakama kuhusiana na hii kesi itakuwa ya ukweli, ukweli mtupu.
Na hapa ya kwamba ushahidi nitakayotoa mbele ya mahakama kuhusiana na hii kesi itakuwa ukweli, ukweli mtupu.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Eleza koti unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shadrack Juma,
Shadrack, unaishi wapi?
naishi Eldoret, Uasin Gishu County.
Unafanya kazi gani Shadrack?
Mimi ni mfanyabiashara.
Tueleze nini ilitendeka Shadrack kuhusiana na hii kesi mwaka Februari 2022, tukianza hiyo siku.
Okay. Nilikuwa na mtoto wangu alikuja akanieleza kwamba anaitwa Irene Angela, ya kwamba kuna program inaendelea kwa county government offices ya kupeleka watoto Finland.
Anaitwa nani?
Akaniambia kwamba County Government of Uasin Gishu.
Kaunti gani?
Akaniambia kwamba kuna program yenye inaendelea. Kwa hivyo sasa mimi mwenyewe niliweza kuchukua hatua kuweza kufanya inquiry about the program. Katika wakati huo nikaenda kwa ofisi za county, nikaweza kukuta KVDA Plaza 11th floor.
Ukapatana na nani?
Nikapatana na Mesha Krono.
Ngoja kidogo. Leo ukapatana na?
Mesha Krono nikamuuliza kuhusu program na akaniambia program ni mzuri. So program ya kupeleka watoto Finland.
Alikwambia program ya nini?
So niliweza kumuuliza na akaniambia ni mzuri, na akaweza kuniambia kwamba interview itafanywa na itafanyiwa RVTTI. So aliweza kuniambia kulipa interview italipwa 9000. So niliweza kuendelea kufanya research.
Ulilipa hiyo pesa?
Niliweza kuja baadaye, niweza kufanya research, nikakuja nikapatana na kulikuwa na hizo zenye hizo posters zenye zilikuwa adverts zenye zilikuwa zina advertise about the program. So dakika ya mwisho alirudi akanipigia simu akaniambia interview inaendelea na itafanyika, na akaniambia italipwa 9000. So I paid 9000.
Ulilipa wapi?
Nililipa Mesha Krono cash.
Kwa njia gani? Okay.
Yes.
Ningependa utazame hii uone kama ni hizo adverts ambayo unaelezea koti.
Yes, these are the adverts.
You know, I'm referring the witness to PMFI 26. So baada ya kumpa hiyo 9000.
Aliweza kuita mtoto katika interview ambayo iliweza kufanyika pale RVTTI. Mimi mwenyewe asubuhi mapema niliweza kuchukua mtoto nikampeleka mpaka RVTTI, kaenda akafanya interview. At the end of the day alirudi akakuja nyumbani akaniambia amekuwa successful.
Endelea alafu.
After that alirudi akaambiwa ataitwa interview ingine, the second one. Alienda akafanya hiyo interview tena, akarudi akaambiwa ako successful. So ilikuwa mwezi wa tatu Dakika mwisho turudi kapata Mesha karudi akaniambia ningojee barua kutoka kwa shule. Nirudi nikakoja barua ambayo iliweza kukuja. Mesha kaliweza kunipigia simu tarehe 26 mwezi wa 8 the year 2022.
Mwaka? Akakueleza vipi?
Akanieleza kwamba barua imekuja, so I am supposed to pay school fees.
Okay.
Lakini before that alikuwa ananiambia nilipe, lakini sikuweza kulipa juu sababu I wanted to confirm it through the letter ambayo kwamba barua iliweza kukuja.
Okay. So ulipata acceptance letter ikiwa kwa jina ya ule mtoto wako.
Correct. Correct.
Ningependa utazame hii document uconfirm kama ni hiyo. Yona, I'm referring the witness to an acceptance letter. I find it where the same be marked as PMFI 168. Ni hiyo barua?
That is the letter.
Okay.
Yes.
So baada ya kupokea hii acceptance letter,
The same same day nilienda kwa bank nikalipa 918,000
ulienda kwa bank gani?
KCB East.
Ulilipa kwa account gani?
Yes, maybe
Kama unakumbuka jina ya account ilikuwa ya.
ilikuwa Uasin Gishu Overseas Trust.
Okay.
Yes.
Ningependa utazame hii cash deposit slip ya KCB kama ni hiyo ulilipa nayo.
Correct, that is the one that I paid.
Okay. Umesema pesa ngapi?
918,000.
Okay. Unaweza soma hii account number?
Yes, 2, 1 2 8 5 2 2.
Angalia tuangalie. You know, the deposit slip for KCB may be marked as PMFI 169.
I paid to account number 128592277 8.
Ilikuwa tarehe ngapi?
Ilikuwa tarehe the first one I paid the same same account and the other one I paid on 4th of
Na kuuliza kuhusu hii ya 918,000.
ilikuwa tarehe 26, tarehe 26 mwezi wa 8 the year 2022.
Ilikuwa tarehe ngapi? Okay.
Which date again? 20?
Rudia.
I paid 918,000 on 26th of the year 2022 August.
On. You know, the same be marked as PMFI 169. Baadaye kuna pesa nyingine ulilipa?
Yes, baada ya hiyo juu sababu kulingana na hiyo barua ilikuwa ina indicate ya kwamba watoto wataenda November on 4th of October the year 2022. I also added 359,000 ambayo zote zilikuwa zinakuja is equals to 1,277,000.
Ulilipa bado kwa the same account?
Correct, yes.
Na bank ulitumia gani?
The same same Eldoret East KCB branch.
Okay. I want you to look at this deposit slip for 359,000. Ni hiyo ambayo ulilipa?
Yes, that is the correct one.
Tarehe umesema tarehe ngapi?
Tarehe 4 October the year 2022.
You know, the deposit slip for 4th of October 2022 may be marked as PMFI 170. So baada ya kulipa hiyo pesa nini iliendelea? Endelea.
Baada ya kulipa hiyo pesa, tulianza kuambiwa kwamba tungoje. Kwa kwamba tungoje kwa sababu kulikuwa kumetokea ile vita ya Ukraine. So tulikuwa naenda kwa hiyo ofisi tukiambiwa kwa Meshak pamoja kulikuwa na nani alikuwa katika, kulikuwa na mwajiri mwingine hapa county government offices alikuwa anaitwa Tony.
Nani alikuwa anakueleza ungoje?
Yes, yeye ndiye alikuwa hapo most of the time. So aliendelea kutuambia tungoje, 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 na nilikuwa tu patient. So baada ya mwaka kuisha, I remember December Meshak alituita Highlands Inn.
Ukiwa na kina nani?
Tukiwa na wale wanafunzi ambao wenye walikuwa wameitwa, haswa ni wale wanafunzi wenye walikuwa wameitwa, tulikuwa tumeitwa the same same school ambayo ilikuwa inaitwa Lorea Loja Campus.
So akawaita mkiwa wapi?
Tukiwa alituita Highlands Inn.
Alikuwa na nani?
Alikuwa yeye.
Okay.
Yes.
Akawaeleza.
Akituambia kwamba we must be patient juu sababu the program is running smoothly. Yes.
Endelea.
So wakati tumengoja sana, kufika mwezi wa tatu hivi mwaka imeisha, ndio tukaanza kuwa suspicious na kukaa katika mitandao za kijamii, kukawa na ile mambo ya watu kulalamika. So tukaanza kutafutana kama wazazi kuweza kujua what is happening. Tuweza kukutana kama wazazi, na I was among of the people ambao aliweza kuchaguliwa na hao wazazi kuweza kutafuta dialogue between us and the county government of Uasin Gishu. Tuliweza kutafuta njia, tukajaribu mazungumzo, lakini nikana kwamba hakukuwa kunatokea positive results. So ndio wakati likakaa kidogo, mwishowe kitu karibu mwezi wa 8 hapo, I can remember our former governor Mr. Mandago, tuliweza kukutana naye
Mlikutana wapi?
Poor Place.
You met, you in plural or you alone?
Yes, me and Mr. Jackson Mandago, our former governor, tukiwa several parents.
So you met there?
Wakati mlikutana nini iliendelea?
Tuliweza kufanya majadiliano kuanzia kitu saa 2, saa 12 jioni mpaka kitu kama saa 6, saa 7 usiku. Lakini Bwana Mandago kulingana na vile alivyokuwa anasema, alikuwa anasema kwamba yeye alikuwa governor wa Uasin Gishu na wakati ameondoka program ilikuwa ya county, kwa hivyo kila kitu ilikuwa inaendelea kulingana na vile aliwacha. Lakini ile kitu alirudi akatupromise, akatuambia kwamba tumpe 3 days, amerealize kesi yake tayari imekuwa forwarded to the DCI, na hiyo 3 days akifaulu anaweza tulipa among of the part of the amount. Yes.
Alafu?
So kuanzia wakati huo ndio alikuja akashikwa, hiyo story ikaenda kanyamaza.
Okay.
Lakini before that tulikuwa tumekutana Social Hall West tukijaribu kutafuta suluhu. Junia yetu ilikuwa ni ya kwamba because ya kwamba hii kitu imefi
So hiyo social hall mlikuwa mmekutana na nani na nani, mkiwa na nani?
Social Hall tulikuwa watu wote ambao walikuwa katika hiyo program ya Finland Canada program. Yes.
Na mkakutana na officials wa gani wa county?
Official kulikuwa na Governor Mandago, former Governor Mandago wakati huo alikuwa ashaondoka. Kulikuwa na former governor ambaye ni Chelilim. Kulikuwa na county commissioner. Kulikuwa na county attorney. Wote walikuwa katika huo mkutano.
Kwa hiyo mkutano mlielezwa vipi?
Tulikuwa tunajaribu kutafuta tu njia yenye tunaweza pata njia, lakini dakika ya mwisho mkutano iliisha, lakini dakika ya mwisho ni kana kwamba njia haikuweza kupatikana kamili.
Okay.
Yes.
So mlipata cancellation sasa ya ile mambo ya masomo?
Yes, my daughter na watoto wengine walianza kuandika email kwenda Finland. Na dakika ya mwisho mtoto wangu alirudi akareceive message ya kusema kwamba they have nothing to do with Uasin Gishu County concerning the money, but pathway studies zimekuwa cancelled.
Okay.
Yes.
Uliweza kuona sample ya ile email?
Yes, I saw it.
Hebu tazama kama ni hii ambayo ilitumwa.
Yes, that is the email.
I wish to mark an extract of the email for cancellation as PMFI 171.
MFI?
171, you know. Baada ya kukansoliwa na ukasema mtoto wako kuweza kwenda, uliweza kurejeshewa pesa?
Asijaipewa hata shilingi moja.
Okay.
Yes.
Mshtakiwa wa pili, kuna mahali umai kutana naye?
Mwenye tumekutana naye, mwenye tulideal naye katika hii issue sana ni Meshack Rono, ambaye ndio huyo. Wa pili alikuwa kwa ofisi lakini hatukuwa tuna deal naye sana.
Okay.
Bwana Jackson Mandago tumekutana naye mara mbili. Social Hall na Poa Place.
Okay.
Yes.
Yona, I believe that's all for the witness.